Fallisanu amruhu khatirun, ulimi jambo lake ni la hatari. Wa sha'nuhu kabirun, na mambo yake ni makubwa ulimi. Bikalimatin wahida, kwa kupitia neno moja ambalo ulimi unaongea neno hilo, kad yarfa'uka ila a'la aljinan, huenda neno lile likaweza kukuenua likakupandisha daraja katika pepo ambazo za Allah subhanahu wa ta'ala. Watanalu ridha arrahman, na upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Neno moja ambalo unalizungumza kwa kupitia kiungo kinachoitwa ulimi, huenda neno lile likawa ni katika maneno ambayo yanamfurahisha, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukajikuta unapandishwa daraja na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bikalimatin wahida, kwa neno moja ambalo utalisema. Wa bikalimatin wahida, na kwa kupitia neno moja tu, kad yahwi bika ila qa'i niran, huenda neno hilo moja likakuzamisha ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Watanalu sakhata arrahman, na upate hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo yanasababishwa na kiungo kinachoitwa ulimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal abda, hakika ya mwanadamu, la yatakallamu bilkalimati, huenda akazungumza neno moja, min ridwanillah, ambalo neno lile ni miongoni mwa maneno yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yulqi laha balan, wala isimuingie akilini baada ya kulisema neno lile. Yarfa'uhu Allahu biha darajat, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuenua daraja za juu kwa kupitia neno moja alilolisema. Wa innal abda la yatakallamu bilkalimati, na hakika ya huyo huyo mwanadamu anakwenda kulizungumza neno moja, min sakhatillah, ambalo neno hilo ni miongoni mwa maneno ambayo yanamuudhi Allah jalla fi ula, yanamkasirisha Allah jalla fi ula. La yulqi laha balan, na wala isimuingie akilini baada ya kulisema neno hilo. Yahwi biha fi jahannama, linakwenda kumsweka na kumzamisha ndani ya moto wa Jahannam. Huo ndio ulimi, ulimi ambao ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa kiumbe chake, amempa mwanadamu, ambao ulimi huu unatakiwa utumike katika njia ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Lakini ma'al asafi shadid, asilimia kubwa ya sisi ambao tunautumia ulimi tunautumia katika maneno ya kumuudhi na kumkasirisha Allah jalla fi'ala, na matokeo yake neno moja ambalo utalizungumza liwe ni miongoni mwa maneno ambayo yanamuudhi Allah jalla fi'ala, basi itakuwa ni sababu ya neno lile kukufanya wewe kuzama ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6478, Muslim kaipokea kwa nambari 2988.